Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, amma ba'd. Karibuni sana ndugu zangu wapendwa watazamaji katika chaneli yetu ya Sana TV, katika kipindi chetu cha IFAHAMU IBADA YAKO, kipindi ambacho kina fursa kubwa sana katika mumin Muislam kuweza kuifahamu ibada yake katika mfumo mzima wa ibada ambayo anamwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kipindi hiki kikiendelea katika IFAHAMU IBADA YAKO, tulianza fardhi za udhu, tukaja tukaongelea sharti za udhu, tukaja tukaongelea sunna za udhu. Leo tutakuja kuongelea nawakidh udhu, vyenye kutengua udhu, vyenye kubatilisha udhu. Ndugu yangu Muislam mu'min, katika kipindi hiki unapata manufaa makubwa sana na kupata faida kubwa sana kuijua ibada yako sahihi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Katika mfumo mzima wa kutawadha uliofahamu, leo tutamalizia nawaqidh udhu, vyenye kubatilisha udhu. Vyenye kubatilisha udhu viko vinne ambavyo vitakufanya udhu wako usiwe sahihi, uamke usimame ukatawadhe tena kusudi ufanye ibada ya swala na ibada zingine ulizofaradhishwa kwa ajili ya kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nawakidhul udhu ya kwanza tukiongelea ni al-kharij min ahdi sabilain, kitu kitachotoka katika tupu mbili au sehemu mbili au njia mbili, dubur au qubul, sehemu ya njia ya haja ndogo au sehemu ya njia ya haja kubwa. Kitachotoka katika sehemu hizi mbili, sehemu ya haja ndogo au sehemu ya haja kubwa, ikiwa ni haja kubwa yenyewe, ikiwa ni haja ndogo yenyewe, kikiwa kitu chochote kitachotoka katika hizi njia mbili, ima njia ya haja kubwa au njia ya haja ndogo, basi kitakuwa kimekufanya wewe udhu wako umetenguka. Maulama wanasema al-kharij min ahadi sabilain qubla au dubur, katika kitu kitachotoka katika hizi njia mbili, ikiwa ni njia ya haja ndogo au njia ya haja kubwa, hata kama ni jiwe, hata kama ni kijiti, hata kama chochote kitachotoka katika hizi njia mbili, basi wewe utakuwa udhu wako umebatilika, au sihi tena kufanyia ibada. Kwa hiyo katika cha kwanza chenye kubatilisha udhu ni kutokwa na kitu katika njia mbili, ima utokwe na upepo au utokwe na haja ndogo au utokwe na haja kubwa au utokwe na chochote katika hizi njia mbili, utakuwa umebatilisha udhu wako. Hiyo ni ya kwanza katika vyenye kubatilisha udhu. Ya pili, zawalul aql, kutokwa na akili, binaum au ghairihi, kutokwa na akili kwa usingizi au kitu kingine tofauti na usingizi. Mwanadamu taban, unajua ukishalala unakuwa haupo katika network na mfumo wa akili. Akili inakuwa tayari ishafunikwa pazia kwa usingizi ulioupata. Kwa hiyo kipindi kile unakuwa wewe tena hauna udhu, umetenguka udhu. Ukiamka usingizini utawajibika kama unataka kuswali au kushika mashafu kusoma au kufanya ibada ambayo unawajibishwa kutawadha kama tawafu na vitu vingine, basi lazima utawadhe kwa sababu umelala. Kwa hiyo kutokwa na akili kwa usingizi au isipokuwa usingizi mambo mengine, mfano junun, katokwa na akili kwa kupata mwendawazimu, waiyadhu billah, Mwenyezi Mungu atunusuru na tupe afya, akawa hana akili, kapoteza fahamu, hajijui, hajitambui, basi huyu atakuwa ana udhu. Kwa nini? Maulama wanasema kipindi kile inawezekana akatokwa na chochote katika tupu mbili asijijue. Naweza akatokwa na haja ndogo au haja kubwa ikamtoka, au akatokwa na upepo akawa hajitambui kwa sababu hana akili tayari, kasha fahamu zishampotea. Au akanywa kitu ambacho cha kumlevya, cha kumfanya apoteze akili, basi pale pale udhu wake utakuwa umebatilika. Kwa hiyo zawalu al-aql binaum au ghairihi illa naum mumakkin maqadatahu min al-ardh, illa usingizi mmoja tu akilala hatokuwa anapoteza udhu wake na udhu wake utakuwa sahihi. Akiamka moja kwa moja anakwenda kuswali. Udhu gani huu? An-nawm mumakkin maq'adatahu ala al-ardh, usingizi ambao amekaa makalio yake kayaeka katika ardhi, mumakkin mutamakinan, amemakinika, amethabitisha yale makalio yake na ukaaji wake katika ardhi. Ndio ule mkao wanaoita mkao mutarabbian, ni mkao wa Kiarabu wanauita, kukunja miguu ukaiweka hivi, kama umekaa unasoma au umekaa chini labda unasikiza darsa au umekaa kwa hishma kwa mbele ya mkubwa wako, kukunja miguu ukakaa hali ya kuwa makalio yamemakinika katika ardhi. Kwa hiyo hakiwezi kutoka chochote wakati ule, kwa sababu umejizuia katika ardhi. Usingizi huu hautobatilisha udhu wako. Usingizi huu una masharti katika kukaa huku. Sharti la kwanza, kukaa kwako kule uwe umelala hali ya kuwa ukiamka ujikute umekaa vile vile, sio umeamka umeshtuka unajikuta umepinduka, au unajikuta mguu umekaa upande, alafu ukasema hapana, mimi nilikuwa nimekaa nimemakinika katika ardhi vizuri na nimebana miguu yangu na makalio yako katika ardhi, siwezi kuwa nimetoa kitu. Tutakwambia wakati umelala uligeuka, ulivyoshtuka ukajikuta umekaa mkao mwingine, tayari udhu wako umebatilika. Kwa hiyo sharti ya kukaa kumakinika katika ardhi, sharti ya kwanza uwe umejikuta umezinduka usingizini hali ya kuwa umekaa vile vile. Basi wewe kama umelala katika salata al-isha baada ya swala isha, hata ukiamka alfajiri utaambiwa swali udhu wako wa isha ulioswali. Ndio maulama na kina aimat al-kibar na mashekhe wakubwa, hususan kina Imam Abdullah bin Ali al-Haddad, ilikuwa miaka 40 anaswali alfajiri kwa udhu wa isha. Hata maulama wakajiuliza, vipi huku halali? Anaambiwa alikuwa analala ghafawat, analala usingizi wa kusinzia, lakini akikaa katika ardhi kwa kumakinika mpaka alfajiri. Miaka 40 Imam Haddad anaswali alfajiri kwa udhu wa isha. Subhanallah, angalia wacha Mungu leo. Leo mwanadamu kuhifadhi udhu wake tu adhuhuri mpaka alasiri au alasiri mpaka maghrib au maghrib mpaka isha hawezi. Na fadhila ya kuhifadhi udhu ni mkubwa, na tuliongelea darsa za nyuma. Kwa hiyo huyu imam au hawa wacha Mungu walikuwa kumbe wakikaa mikao ya kumakinika katika ardhi, na akiamka anajikuta kakaa vile vile. Kwa hiyo ataswali swala yake au atafanya ibada yake kwa udhu aliokuwa ametawadha. Kwa hiyo sharti ya kukaa au kulala uwe umekaa umemakinika katika ardhi. Sharti ya pili ambayo utaruhusiwa kuwa umemakinika katika ardhi na ukalala, yani umekaa mkao ambao umemakinika makalio yako katika ardhi na ukasinzia ukalala. Sharti ya pili inatakiwa ukiamka iwe usipewe habari na mtu adil, muadilifu, mkweli, mwaminifu, akakwambia ya fulan, tumesikia sauti imetoka, yani manake upepo umekutoka. Akikwambia hivyo na ni mtu mwaminifu mkweli kwa watu, basi udhu wako batil, kwa sababu uhakika kabisa alokuambia ni mtu hasemi uongo. Ama mtu unamjua analeta utani, anafanya mzaha kwa watu kila wakati, anasema uongo, huyu hachukuliwi habari zake, na unaweza ukaamka ukaswali na ukafanya ibada zako zingine. Lakini ukiamka umekaa umemakinika katika ardhi na makalio yamemakinika, ukapewa habari na mtu thika na mtu mwaminifu mkweli, hasemi uongo wala hajaribiwi uongo kwa watu, hawamjui huyu mtu ni muongo, akakwambia kuwa fulani tumesikia sauti, basi ule ulalaji wako na ukaaji wako, hata kama ulimakinika katika ardhi na makalio yalikaa vizuri katika ardhi ukamakinika, hautokuwa sahihi na udhu wako utakuwa batil. Kwa hiyo sharti ya pili, ya kwanza tumesema uwe umekaa umemakinika na ukiamka ujikute umekaa vile vile makini. Sharti ya pili tukasema usipewe habari na mtu mwaminifu kuwa kuna kitu kimetoka kimesikika, utakuwa hauna tena udhu. Sharti nyingine ya tatu na ya nne, asiwe mnene sana.
Asiwe mnene sana kupindukia, unene wa kupindukia. Na kuna mtu mnene na kuna mtu mwembamba, lakini kuna unene wa kupindukia. Unene wa kupindukia hautoweza kukaa katika ardhi na ukaweka makalio yakamakinika. Lazima kutakuwa na gap zinapatikana na upenyo. Hata kama upepo ukitaka kutoka utatoka, hali ya kuwa wewe umelala hujijui. Kwa hiyo asiwe mnene sana na wala asiwe mwembamba sana. Kuna mtu mwembamba lakini mwembamba sana. Unene uwe unene sana mashallah, na mwembamba awe mwembamba sana. Wanamwita mwembamba labda kama kijiti. Huyu uwembamba wake akikaa katika ardhi akalala, anakuwa hamakiniki chini katika ardhi na makalio yake. Kwa hiyo anaweza akatokwa na kitu aliyakuwa amelala asijijue, kwa sababu ni mwembamba sana. Kwa hizi ni sharti ambazo za yule alolala usingizi na akakaa hali ya kuwa ameweka makalio yake katika ardhi na ameyamakinisha. Sharti ya kwanza, aamke aliyakuwa amelala vile vile kakaa na amemakinika. Sharti ya pili, asipewe habari na mtu mkweli mwaminifu kwa kuna kitu kimetoka. Sharti ya tatu na ya nne, asiwe mnene sana na wala asiwe mwembamba sana. Yakitokea haya, basi huyu usingizi wake ule wa kulala hali ya kuwa amekaa hautosihi, hautosihi. Hiyo ni katika nawaqidhul udhu na vyenye kutengua udhu kwa kutokwa na akili kwa usingizi au kwa kitu chochote. Hata kama ametokwa na akili kwa bahati mbaya, tunamwambia wewe hauna udhu. Ukirudi, mimi bwana imetokea sekunde tu, tunamwambia hata kama ni sekunde moja, hata kama ni nusu dakika, hata kama ni robo dakika, maadamu umetokwa na akili, basi udhu wako utakuwa sio sahihi. Kwa hiyo la kwanza katika kutengua udhu ni kutokwa na kitu katika sehemu mbili na njia mbili, ima sehemu ya haja ndogo au sehemu ya haja kubwa. Ya pili, zawalul aql binaum au ghairi, kutokwa na akili kwa usingizi au bila usingizi, akatokwa na akili kwa kutumia labda madawa, bahati mbaya kameza dawa akili zikamruka, basi huyu atakuwa hana tena udhu, lazima asimame atawadhe mara ya pili. Ya tatu, masul qubul au dubur adami minhu au min ghairihi bibatni alkaf wa butuni alasabi kabiran kana au saghiran, kugusa au kushika dubur au qubul, kushika sehemu ya tupu ya haja ndogo au sehemu ya tupu ya haja kubwa. Akigusa sehemu ya tupu, ima ikiwa yake mwenyewe au ya mtu mwingine, mathalan anaosha au anakosha maiti, akagusa bahati mbaya bila hail, bila kizuizi chochote, huyu anabatilisha udhu. Huyu anabatilisha udhu kwa sababu sharti ya kuhifadhi udhu wako usiguse tupu yako wala tupu ya mtu mwingine yoyote, hata kama ni mtoto mdogo, hata kama ni mtoto mdogo. Ndugu zangu watazamaji, kumbukeni tuko katika darsa ya fiqh ambayo inazungumzia sana madhhab ya Imam Shafi, na hususan tumechagua madhhabu haya kwa sababu Tanzania na sehemu nyingi katika East Africa watu wanafata madhhab ya Imam Shafi. Ndugu yangu Muislamu, kama una madhhabu yako na kama una njia yako ambayo unaiona ukifanya jambo fulani halidhuru, basi endelea kushika msimamo wako. Haya ni madhhab ya Imam Shafi, ni madhhabu ambayo yanajulikana na yanatambulika, na yote haya yanakwenda kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuna madhhabu ambayo yanasema ukigusa tupu ya mbele au ya nyuma haitengui udhu illa bishahwa. Hayo ni madhhab mengine, lakini tunaongelea madhhab ya Imam Shafi upate kufahamu, na hususan nchi yetu ya Tanzania, ukienda popote utakuta madhehebu haya yameenea na yametapakaa katika madaris na vyuo vyetu vya Kiislamu. Ndio maana tukaona tutanabah na tulizingatie hili jambo Kwa ndugu zetu watazamaji kusudi wapate kufahamu. Kwa hiyo kugusa au kushika tupu ya mbele au ya nyuma, bibatnil kaf, kwa kutumia matumbo ya viganja, au butunil asabi, au matumbo ya vidole. Batnil kaf, matumbo ya viganja, au butunil asabi, au matumbo ya vidole. Ukigusa tupu ya mbele au ya nyuma unabatilisha udhu wako, nenda katawadhe tena mara ya pili. Utajuaje matumbo haya ya vidole na matumbo ya viganja? Maulama wakasema ukiambatanisha viganja vyako viwili kama unapiga makofi, basi hivi vyote vilivyokuwa ndani humu viko ndani havionekani, haya ni matumbo ya viganja na vidole, na vyote vilivyokuwa viko wazi vinaonekana kwa macho, manake humu pembeni, basi humu ni sehemu ya migongo. Kwa hiyo ukigusa tupu yako au tupu ya mwenzako, mathalan unaosha maiti au mtoto mdogo unamwogesha, ukamgusa upande wa mgongo wa viganja na vidole, haubatilishi udhu wako. Tuwe makini hapa. Utabatilisha udhu pale utapogusa tupu yako ya mbele au ya nyuma au ya mtu mwingine, mwanadamu, asiwe mnyama. Masal qubul au dubul adami, ya mwanadamu. Hapa lazima uzingatie ya mwanadamu, isiyo ya mnyama. Ama mtu anaosha paka wake, anaosha ng'ombe wake, anaosha mnyama wake, akagusa bahati mbaya, haitengui udhu. Anayetengua udhu hapa ni mwanadamu. Kwa hiyo ukigusa kwa matumbo ya vidole na matumbo ya kiganja, atakuwa ametengua udhu wake, ila akigusa kwa kutumia migongo hatotengua udhu, au akashika namna hii hatotengua udhu. Na hayo yote ni kutaka kutanabaisha na watu waifahamu ibada yao, waifahamu dini yao. Na hakuna kitu kikubwa kama mtu akawa ana haya katika dini yake, anauliza maswali. Hata mkiwa mna maswali, ndugu zetu Waislamu watazamaji, unaweza mkaandika katika channel zetu za Sana TV, zikaja studio tukaweza kuwajibu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwasifia wanawake wa Maansar, akasema bora wanawake ni wanawake wa Maansar, hawahoni haya katika dini yao. Walikuwa wakija kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanauliza habari za hedhi, wanauliza habari za nifas, wanauliza habari ya mambo yao ya ndani wanawake, mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam anaona haya, anajificha nyuma ya mlango, anamwambia Bibi Aisha wajibu kadhaa wa kadhaa wa kadhaa, kuonesha kuwa vipi umuhimu wa dini. Leo utakuta mtu anaona haya kuuliza dini yake, lakini haoni haya kufanya mambo katika dunia yake, wayadhu billah. Kwa hiyo tuwe makini katika ibada zetu, tuzifahamu ibada zetu na tuijue ibada yetu ya dini ya Allah subhanahu wa ta'ala katika kumwabudu. Kwa hiyo hilo ni katika kugusa tupu ya mbele au ya nyuma ya mwanadamu, ikiwa yako au ya mwingine, itakuwa imebatilisha udhu, itakuwa imebatilisha udhu kwa kutumia viganja vya vidole, matumbo ya vidole au matumbo ya viganja, kutumia matumbo ya vidole au matumbo ya viganja, atakuwa amebatilisha udhu. Akasema hapa katika kutengua udhu ya nne, iltiqa basharatay rajul wa imra'atin, kukutana ngozi mbili au kugusana ngozi mbili kwa mwanaume na mwanamke. Kukutana ngozi mbili zikagusana kutakuwa pia kumebatilisha udhu. Umemgusa mwanamke ajnabi kabirain, ajnabiain kabirain bila hail, amegusa ngozi au ameshikana mkono na mwanamke ajnabi. Mwanamke ajnabi ni yule ambaye unaweza kumuoa, tofauti na mwanamke mahrim. Mahrim ni yule ambaye huruhusiwi kumuoa. Kwa hiyo mwanamke ambaye unaruhusiwa kumuoa anakutengua udhu, anakutengua udhu na awe mkubwa. Akiwa mdogo miaka 6, miaka 7, huyu hatengui udhu kwa sababu bado mdogo. Lakini ukubwa hapa katika sheria na fiqh imesema ni yule ambaye hata kama na miaka 8 9, lakini umbo lake kubwa, ukimtizama analeta shahwa, analeta matamanio, Kuna msichana mwingine unamkuta umri mdogo lakini umbo lake kubwa. Maulama wakasema huyu anatengua udhu, anatakiwa sasa ajiweke mbali na wanaume na asiwe anatoa mkono wake kwa sababu anatengua udhu. Kwa hiyo katika ya nne yenye kutengua udhu, iltiqa basharatay rajulin wa imra'atin kabirain ajnabiyain, zikikutana au wakagusana ngozi mbili, mwanamke na mwanaume wakubwa, wawe ajnabi. Ajnabi ni yule mwanamke unaoruhusiwa kumuoa, tofauti na mahrim. Na mahrim katika Qur'an Allah Subhanahu wa Ta'ala kashatuelezea na akatupa dhawabit na misingi na mipaka ya mahrim zetu. Tukaambiwa hurrimat alaykum ummahatukum wa banatukum wa akhawatukum wa ammatukum wa khalatukum. Allah Subhanahu wa Ta'ala akaelezea mpaka mwisho. Tumeharamishiwa mama zetu, mama zetu wadogo, shangazi zetu, dada zetu, watoto wa kike wa dada zetu na watoto wa kike wa kaka zetu na bibi zetu. Hawa ni katika mahrim ambayo huruhusiwi kuwaoa. Kwa hiyo ukimgusa au kamshika hakutengui udhu. Hawa ni mahrim saba waliotajwa katika Qur'an. Na hawa hawa mahrim kuna ambao wanaofanana na hawa hawa katika ridhaa. Ridhaa manake walokunyonyesha. Kuna mama ulionyonya kwake, huyu mama ulionyonya kwake, basi ndugu yake pia wewe kwako mahrim, huruhusiwi kumuoa ndugu wa mama yako ulionyonya kwake. Na pia huyu mama ulionyonya kwake, mtoto wake wa kike, wewe tena ni dada yako kashakuwa sawa. Na pia mama yake huyu mama, wote watakuwa ni mahrimu wako, huruhusiwi kuwaoa. Kwa hiyo hata ukiwagusa hawakutengui udhu. Kwa hiyo mwanamke ajnabi ni yule ambaye unaruhusiwa kumwoa, ambao tofauti na hawa mahrim tulioelezea. Na pia mahrim wengine ni yule mama mkwe, au kwa msichana baba mkwe, au mtoto wa kike wa mke uliooa. Umeoa mwanamke ukamkuta ana mtoto wa kike, yule anakuwa ni mahrim kwako, huruhusiwi kumwoa, na hata ukimshika akutengui udhu. Na pia mke wa baba, baba yako ameoa, basi yule mke wake wewe ni mahrim kwako. Kwa hiyo hata ukimgusa anakuwa ni kama mama yako, hakutengui udhu. Kwa hiyo mwanamke ajnabia ni yule ambaye alikuwa sio hawa tuliowataja. Lazima uzingatie kwanza, kumpa mkono ni haramu na sheria imeongelea. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema ni mfano wa mtu bora achomwe na kisu cha moto au chuma cha moto kuliko kumgusa mwanamke ajnabi na kumpa mkono. Kwa hiyo hapo ndio tumeishia katika vyenye kutengua udhu. Inshallah darasa ijayo itakayokuja tutaongelea vile vinavyofuata baada yake. Tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe taufik na haya machache ambayo tumeelewa katika vyenye kutengua udhu katika kipindi cha Ifahamu Ibada Yako. Karibuni sana ndugu zangu watazamaji katika channel ya Sana TV. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Walhamdulillahi rabbil alamin.